Alikuumba wewe kuwa mwanadamu, asikufanye kuwa mnyama, asikufanye kuwa ndege, asikufanye kuwa mdudu, lakini amekufanya kuwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona vitu vichache neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26, anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu ili aende akatawale. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona Mungu alituumba ili tufanyeje? Tutawale. Tutawale vitu vyote, tutawale kazi ya mikono yake, tutawale kila kilichofanyika kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu alituumba ili tumtumikie. Haleluya. Alituumba ili tumtumikie. Alituumba ili tumwakilishe. Kwamba unapokuwepo wewe, basi Mungu awepo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona kwamba kwa kuwa Mungu ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, maana yake ni kwamba mahali ambako uko Mungu awepo. Mahali ambako uko Mungu awepo. Unachosema Mungu awe amesema. Haleluya. Lakini pia tuliangalia vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikamzuia Mungu kukaa ndani yako. Vitu ambavyo vinaweza vikamzuia Mungu wewe kuwa sura ya Mungu, hasa tunapoacha kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tunapoanza kutenda dhambi, Mungu hawezi tena kukaa ndani yako, kwamba wewe unakuwa unawakilisha kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuliona neno la Mungu jana linatuongoza kwamba yeye anasema ya kwamba miili yetu ni hekalu lake na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Mungu ametufanya sisi kuwa hekalu lake, na ndio maana alipotufinyanga katika vumbi, lile vumbi au ule udongo alipouumba, alipoufinyanga, aliposimamisha hapo, haukuwa na maana yote, haukuwa na thamani yote, mpaka alipopulizia ile pumzi ya uhai, yani ile ndio Mungu mwenyewe, ilipoingia ndani ya lile umbo ambalo alikuwa amelifinyanga, ndipo tukawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndiko kunakotoka kufanana na yeye, ndiko kunakotoka kuwa na sura inayofanana na yeye, kwa sababu ya pumzi yake ambayo iko ndani yetu. Kwa hiyo pumzi ambayo iko ndani yako ndio Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Hiyo pumzi iliyoko ndani yako ndio Mungu mwenyewe. Hiyo ndio wewe. Hiyo ndio ina umilele ndani, huwa haifi hiyo. Huwa inaondoka alafu mwili ambao ni mavumbi unarudi mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linasema yeye ametufanya sisi, ameifanya miili yetu kuwa hekalu lake, kuwa nyumba yake, kuwa kao lake, kwa sababu Mungu ni roho. Na kwa kuwa ni roho haonekani katika macho ya kibinadamu. Sasa ametuumba ili yeye roho akae ndani yetu atutumie. Na usipompa nafasi Mungu kukutumia, basi shetani atakutumia.
Jesus, lover of my soul, Jesus, I will never let you go. You've taken me from the